Asante, mimi naitwa Dr. Paul Kisanga, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia daktari, tuko pamoja na waandaji wa kongamano hili la kisayansi ambalo limeandaliwa na hospitali ya Seliani hapa Arusha, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 70 tangu kuanzishwa kwa hospitali yetu ya Seliani. Katika kongamano la kisayansi kumekuwa na mada mbalimbali zimekuwa zinatolewa, na leo tumejikita zaidi katika kuongelea mada zinazohusu magonjwa ya saratani mbalimbali, saratani za kina mama, lakini na saratani zinazohusu mfumo wa chakula. La muhimu katika presentation hizi ni msisitizo wa watu kuja mapema hospitali wanapokuwa na dalili zozote ambazo hawazielewi, lakini pia kwa wataalamu wa afya kufanya screening kwenye mahospitali, wagonjwa wanaokuja hospitali, lakini hata wale wenye saratani mbalimbali zikiwa katika stage ya mwanzo ambayo inaweza kutibika kirahisi.
Tuko hapa kwa ajili ya hii scientific conference ambayo imeandaliwa na wenzetu wa Selian, hospitali ya Kiluteri ya Seliani hapa Arusha, ambako ni sehemu tu ya kusherehekea Jubilee ya hospitali hii. Kanisani kwetu KKKT Seliani Hospitali wanasifika kwa kuwa waanzilishi wa huduma ya tiba shufaa hapa nchini kwenye taasisi za Kiluteri. Na huduma ya tiba shufaa kama mnavyoweza kusikia, umesikia kwenye kongamano hili, ni huduma inayoangalia wagonjwa wenye magonjwa ya kusendeka, wagonjwa wenye magonjwa yakiwemo kansa, yakiwemo masuala ya HIV AIDS ambayo labda imeenda kwenye kuwa gonjwa ambalo ni sugu, na magonjwa mengine sugu ikiwemo complications za magonjwa kama kisukari, kiharusi na mengineyo ambayo yanaonekana mahali yalipofikia huenda hayatatibika kupata tiba ya kudumu, lakini mgonjwa anaweza akasaidiwa kwenye kuhakikisha kwamba anaendelea kuishi kama binadamu na anaweza kupata zile huduma za kibinadamu na kuwa functional katika hali moja au nyingine. Nipende kusema kwa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, huduma ya tiba shufaa ni pamoja na muunganiko wa jumuiya wa huduma ambazo tunaziita ni huduma za kidiakonia. Mtu anapokuwa amefika mwisho wa maisha yake, ana ugonjwa ambao hautapona, yeye ana maumivu makali ambayo yamepita kiasi kwa taratibu wa kawaida na kibinadamu hawezi kujihudumia yeye mwenyewe, anahitaji watu wa kuweza kumhudumia na kwa muda mrefu. Watu hawa tunawaweka katika kundi la watu wanaopata huduma za kidiakonia. Niseme sasa huduma hii kanisani kwetu imekuwa ni sehemu ya udiakonia, lakini sisi madaktari na watu ambao wanatoa huduma za afya wamekuwa wanaifanya kama ni sehemu kubwa ya huduma, hasa kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya kusendeka. Hospitali zetu kama KCMC zina vituo vya kutibu kansa kwa mfano, ikiwa ni sehemu ya hii huduma, lakini pia wale ambao baada ya kupokea tiba ya kansa na ikaonekana kwamba huduma yao ya matibabu ya kuponya, ya kutibu ugonjwa ili uweze kupona hayatawezekana, basi bado watu hawa wanakuwa wana hope ya kupata huduma ambayo inaangalia sana maumivu na maumivu kwa njia zote, maumivu yakiwemo maumivu ya kimwili, maumivu ya kiakili, maumivu ya kijamii, maumivu ya kisaikolojia na hata maumivu ya kiroho. Asante.
Mikakati yenu.
Kwanza nipende kusema Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania lina huduma kuu tatu: huduma ya uinjilishaji, evangelizing ministry, huduma ya utabibu, healing ministry, na huduma ya uelimishaji, educative ministry. Na katika hizi imekuja kwa sababu kanisa toka kuanzishwa kwake limekuwa linajikita katika kumhudumia binadamu katika ukamilifu wake. Anayehudumiwa kiroho bado anaweza akawa na mahitaji ya kimwili, ikiwemo elimu, ikiwemo tiba pale atakapougua, Na vitu vya namna hiyo. Niseme huo ni sehemu ya mkakati natokea kuanzishwa kwa kanisa hili ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 130 sasa hivi, lakini toka limekuwa limeandikishwa na kuwa ni KKKT ni zaidi ya miaka 60 kwa sasa, na limekuwa linafanya huduma hizi katika vituo vyake vingi vilivyosambaa nchi nzima katika dayosisi zake 28, lakini vituo vya afya visivyopungua 172 vimekuwa vinafanya kazi hii ya tiba na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wakamilifu katika njia hiyo. Lakini tuna vituo 120 ambavyo vinatoa elimu kwa kuhakikisha kwamba binadamu ambaye basi kiroho amehudumiwa, mwili wake pia utahudumiwa na hata akili yake itahudumiwa. Tujiunge na wenzetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri ukiwemo uongozi wake ambao umejikita sana katika kumhudumia binadamu katika nyanja hizo tatu nilizosema. Kujiunga nao ni kusupport kazi ambazo kanisa linafanya, na ni vizuri tukajua kwamba kanisa linapofanya hivi lina compliment serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inamhudumia Mtanzania katika nyanja hizo pia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama wana KKKT, tutambue jitihada ambazo kanisa limekuwa linafanya katika kuwahudumia watu wake katika nyanja hizo za kiroho, lakini kimwili na hata kiakili, na kufanya nchi yetu iwe mahali bora siku zote na mahali bora pa kuishi, kwa sababu sisi wote tunawajibika kwa ajili ya uumbaji wa Mungu hapa, na tunavyofanya tunafanya moja kwa ajili ya Mungu, lakini pia kwa ajili ya serikali, lakini kwa ajili ya kwa kuwa sisi ni watu na tunaowatumikia ni watu, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.